Akizunguka zunguka hapa Golden Tulip Zanzibar. Unaweza kuona akiendelea kusherehesha na kuonyesha zile tano ambazo walizipata walivyomchapa mnyama mtani wao Simba Sport Club. Ali Kamwe anaendelea kuonyesha kwamba bado sherehe hazijaisha, sherehe ndo kwanza zinaanza na zinaanzia hapa visiwani Zanzibar. Hii ni hamasa tu, kama ulimsikia hapo kabla alisema kwamba hii ni hamasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly Disemba 2 katika uwanja wa Mkapa. Na hapa ni maonyesho mbalimbali ya pikipiki kama unavyoona, semaji yuko ndani ya BODABODA, semaji yuko ndani ya pikipiki akiendelea kutambia ule ushindi ambao waliupata. Wanakwambia salamu za tano tano haziwezi kuisha, yaani haziwezi kuisha kirahisi kama ambavyo wanafikiria. Basi na nikwambie kitu kingine ambacho kimenishangaza zaidi ni baada ya wengi kuvalia vazi la kanzu. Manzaka vipi bwana? Huyo ni Jimmy Kindoki naye akisherehekea. Wanakwambia Al Ahly lazima afe, na hizi ndo hamasa zinavyoanza. Ali Kamwe labda atazungumza kidogo na naambiwa labda mawili matatu, wakiendelea hapa kutoa burudani inaendelea,
Panda BODABODA, panda panda BODABODA, panda BODABODA.
kwamba wote wapande BODABODA.
Panda panda BODABODA, twende twende.
Vipi bwana? Waarabu
Bwana, wakiona nimevaa kanzu jue shughuli imeisha. Tuko Zanzibar.
Waarabu vipi bwana? Mbona mmewavalia kanzu mapema?
Yaani kama wao Waarabu na sisi Waarabu weusi tuko Zanzibar. Hapa haipo lakini.
Kizimkazi kwa mama.
Tuko Kizimkazi kwa mama lakini hapa haipo.
Hapa usalama upo.
Hapo kwangu mimi haipo.
Haya bwana, huyo ni Jimmy Kindoki. Kama unavyoona basi wanakuambia usalama upo. Bado tuko kwa Zanzibar kama ambavyo unaona. Hujapata BODABODA bado. Mimi naogopa siwezi kupanda BODABODA. Mimi hapana, wewe kama hapana panda. Mtazamaji wa Global TV, niko Kizimkazi kwa mama, niko Zanzibar na hapa anakwambia wanaendelea na sherehe zao wananchi. Unafahamu Zanzibar na wananchi ni pete na kidole. Wanakwambia wenyewe wanaendelea na zile sherehe, na kama unavyoona semaji la Young African Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe anaendelea, na unaambiwa hapa kile kinachoendelea ni kuelekea hamasa ama hamasa za kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly Disemba 2 katika dimba la Mkapa. Jimmy Kindoki amezungumza na kuambia Waarabu wakati wanakuja wajiandae, kwa sababu hapa wanakutana na Waarabu wa Zanzibar, Waarabu weusi ambao ni Young Africans Sports Club. Je, unadhani kwamba matokeo yatakuwaje? Hadi waandishi pia wamepanda BODABODA, nikwambie mashabiki wamepanda BODABODA, yani huku ni BODABODA. Watu wanakuambia tupo Kizimkazi kwa mama. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ni Esther Msofe, tunakuletea haya. Huyu hapa ni Frank Yanga. Tukasikia kidogo maneno kutoka kwa Ali Kamwe, lakini pia tumeambiwa kwamba rais wa Yanga yuko hapa. Kuna Mchina huku naye. Huyu Mchina katoka wapi? Huyu Mchina naye mbona BODABODA Mchina? Waarabu mnawajia na BODABODA.
Mwambie kwambia kila mnyama ana dua yake ya kumchinja.
Kanzu?
Dua ya Ahly ipo huku Zanzibar.
Kizimkazi kwa mama.
Mama Kizimkazi, dua tumeifuata huku. Kila ukichinja kuku huwezi tumia dua hiyo kumchinjia ngamia. Dua kuku hata bismillah tu anaenda, ila ngamia unakaa kikao.
Inatosha. Una swali kwanza.
Unakaa kikao unazungumza na ngamia mpaka anapiga goti. Tumemfuata kumchinja Mwarabu huku Zanzibar.
Mwarabu ajipange bwana, soko kanzu hizi.
Mwarabu si ana wapambe wake huku.
Watamwambia.
Ha? Kwa Kiarabu au? Haya bwana, unaambiwa kama kuna wapambe wa Arabu basi huku wajipange, maana watu wamevaa kanzu. Yaani kinachoshangaza kuna watu kanzu sijai kuziona wakizivaa, lakini leo kanzu imetafutwa, kibaraka sheki imetafutwa, kama niko sawa sawa. Basi tukutane.
Alex, Alex, Alex.
Salamu alaikum.
Ya, ukiona nimevaa kanzu hivi ujue shughuli imeisha.
Shughuli asubuhi.
Shughuli imeisha. Dua anasoma mimi hiyo. Mimi ndo napiga dua ya Mwarabu kufa.
Arafatia.
Al-Fatiha, bismillah rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Basi inatosha. Inatosha.
Kwa hiyo maana yake Mwarabu mpaka hapo tayari shughuli imeisha.
Unaweza ukatuma hizi video mbili tatu zikaenda mpaka Misri, maana ALI Kamwe amesema huku kuna wapambe wake na wanazipeleka na wanaongea kwa Kiarabu. Hizi salamu unaweza ukawatumia vipi Al AHLY?
Tatizo sasa wapambe wake wenyewe wapo Eda. Umeelewa? Wao wenyewe wanashughulia ile ya tano haijaisha. Naona sasa hivi wako Eda, jana tuliona na kikao cha Eda, lakini waambie tu kwamba Eda iweze kasaulisha msiba. Umeelewa? Wasubiri 40 mara nyingi ndio watu wanasahau msiba. Kwa hiyo wao waendelee kukaa kwenye vikao, sisi tunamwandalia Mwarabu dozi yake. Kwa hiyo kama watamfikishia taarifa wamwambie sisi tuko Zanzibar. Na wanajua tukishafikaga Zanzibar mechi huwa inakuwaje. Huwa tunaimaliza tukifika huku.
Wanasema mlipopigwa tatu wakasema hii ndio CAF Champions League. Na hii sasa uliona. Karibuni bwana, huku ndo kwenyewe. Mlijisikiaje mlivyoambiwa vile?
Nao wao wamesema, lakini wao wenyewe hawana maajabu yote katika michuano. Sisi tunataka tuwaoneshe wao walikuwa wanakosea wapi kwa miaka yote. Tumesajili timu iliyokuwa nzuri sana, timu iliyokuwa bora. Sema sasa mashindano haya ni ya hesabu ambazo wao huwa siku zote zilikuwa zinawashinda, ndio maana walikuwa wanaishia robo finali. Kufungwa ugenini is not an issue. Kufungwa nyumbani au kutoa sare nyumbani ndio sasa kama umepoteza kabisa matumaini ya kwenye haya mashindano. Umeelewa? Inachotakiwa kila mtu ashinde nyumbani kwake. Sisi tumekubali tumepoteza tukiwa ugenini, lakini wao wanakuja nyumbani hapa, lazima tuwashughulikie, lazima tuwashone. Na utaratibu wetu wao unaujua. Umeelewa? Popo kanyia mbingu ndio staili yetu ile ile. Kwa hiyo Mwarabu atapigwa hicho kipigo cha popo kanyia mbingu. Naam.
Jimmy, tulikuwa wote Algeria na nakumbuka tulikuwa pale kwa Mariam, ulikuwa uko vizuri kwa
Naam. Umenikumbusha.
Mariam.
Mariam namkumbuka sana.
Siri zako za kule ninazo nyingi tu.
Ni kweli Algeria bana, na ndio unaona nilipata allergy. Mariam aliniletea nyama ambayo kiukweli haikuwa nzuri. Kwa hiyo imeniletea allergy, lakini ndo najaribu kupambana nayo. Lakini siku yote nikirudi Algeria nitamfuata, nitamwambia ile nyama ulionipa. Ile nyama alionipa.
Nyama. Bwana tuishie hapo. Sasa nilikuwa nataka kuzungumza hivi, mmetoka juzi Algeria, kuna mechi hapa dhidi ya Al na wao wanatokea Misri.
Zingatia hapo. Na. Na.
Pembezoni pale, yani sio mbali sana, ukiamua kupiga kama Zanzibar da hivi.
Yeah.
Kwa wametoka juzi Al AHLY hapa kucheza na Simba Sports Club na wamewatoa kwenye AFL.
Na.
Unadhani na nyinyi mtatoka kwa sababu wanasema siri zenu wanazo?
Al AHLY na wenzetu ni pwagu na pwaguzi. Umeelewa? Kaburi la wili moja. Kwa sababu kama wangekuwa Al AHLY kweli wako vizuri, basi wangeweza kumfunga, kwa sababu sisi tunaamini mtani wetu yuko hoi kabisa. Yaani kama ni mgonjwa ni yule aliyepoteza appetite ya chakula, si umeelewa? Sasa kwa nini wewe unashindwa kumfunga huyu mtu? Sisi tumepiga tano, yaani katika hesabu ndogo ya Irene. Hebu fanya tu wewe tunaita algebra, hesabu za algebra, find x, si umeelewa? Hebu mchukue Al AHLY ambaye amecheza na mtani wetu, wametoa sare mechi mbili. Alafu mchukue mtani wetu aliyecheza na Yanga amekula chuma tano. Alafu mchukue mtu aliyempiga mwenzie chuma tano aenda kucheza na Al AHLY. Matokeo unayajua mpaka hapo. Ushaelewa x hapo thamani yake ni ipi? Maana ni kwamba Yanga anakwenda kushinda.
Tuambie sasa.
Kwa hesabu hizo, kama umemshindwa kumfunga Simba ambaye sisi tumempiga tano, tashindwaje sisi kukufunga wewe? Al AHLY ya Irene na watazamaji wa Global niwaambie, na hii niwaaminishe kabisa kwamba ilikuwa timu nzuri, hatukatai. Historia yao inawabeba, lakini current performance si tuko juu. Si umeelewa? Si tuko juu, tunawazidi kwenye vitu vingi. Al AHLY na Pacome ina Aziz Ki.
Na Pacome sasa hivi wako wengi Pacome.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo mechi watake wasitake, hata wakitaka kuungana. Sasa wale watawasaidia kitu gani? Sisi tumwapigia wao tano, watawasaidia kitu gani? Watawapa pepa ambayo ni fake. Kwa hiyo ndio maana tumekuja Zanzibar leo kwa ajili ya kuamsha, tunafungua hapa, kuna jambo nakuja kulifanya, sitaki niliseme. Tukishamaliza hili sasa ndio tunaeleza sasa kibla cha Al AHLY kiko wapi.
Pacome sasa hivi wamekuwa wengi mjini.
Pacome wengi staili yake wameipenda, na nadhani kuna siku tutaiandaa kwa ajili yake, iwe Pacome Day, watu tule bleach yote. Hadi wale wenye vipara kina Juma hayo wale bleach.
Simba mle naye kunayo Pacome wao.
Simba naona Pacome? Ndio nimesikia sasa hivi.
Wewe bwana hujamuona juzi
Mtani ana Pacome na yeye.
hujamuona kuniambia sio hujaziona.
Ila naongea tu, lakini wenzetu kusema ule ukweli wana hali mbaya sana. Wapo kwenye kipindi ambacho wanahitaji timu yao, aidha watafute mchungaji au watafute ustadhi ambaye ataweza kuiombea ile timu iweze kubadilika, kwa sababu kitu ambacho wao wanashindwa kuelewa ni kwamba Timu yao wapo wachezaji sawa, wapo kwenye mgomo. Sasa wewe hata ukiandamana, hata ukisema si mwenyekiti hafai, ni kazi bure. Solution ni wale kuwagea stahiki zao. Ndicho wanachokitaka wao. Wakipewa hizo wanarudi kwenye fomu yao kama kawaida. Sasa wao wanahangaika si nani hafai. Sasa mimi ni washauri kwa kupitia Global TV, mashabiki wao watani zetu wachukue picha za hao ambao viongozi wanaona hawafai, watupe sisi tuwasaidie gharama za mabango, wawabandike. Kama unaona Ahmed Ally hafai, sisi tutagharamia bango, watambandika Mbagala.
Kai Mbagala wewe.
Mimi niko maeneo ya kule kule jirani, kwa hiyo tutaweka picha.
Kwa nini umtishe sasa semaji?
Sasa si ndo maeneo yetu kule.
Watu wa Mbagala ujue wenyewe sijawaelewa.
Mimi nakaa Mbagala na tumekubaliana kwamba wakishindwa, akija kule atalikuta bango. Tumewambia mawe wasimpige. Wao wasimpige mawe, ila wamwekee bango, waandike pale ujumbe wanaotaka, kama hawamtaki, kama anatudanganya sana, kama tumechoka, kama uwanjani. Waende maeneo tofauti tofauti waweke mabango, nani hawamtaki na nani kafanya nini. Mchezaji ambaye hawamhitaji pia waweke mabango, sitagharamia sababu sisi ndio tunajua utaratibu yale mabango yakoje.
Na Zanzibar kuna mabango.
Zanzibar mmeliona pale bango, na tunaweza tukaliacha kula Al AHLY bango lao kabisa. Tutaambia bwana, mechi kisha nyinyi pandisheni.
Shukrani sana.
Asante.
Haya mtazamaji, tumefika huku kwa mama Kizimkazi na nataka kuambia tunataka tuingie ndani tujue kuna nini. Yanga leo anataka kuzungumza jambo gani? Mimi sifahamu. Twende ukatazame kupitia Global TV. Nyuma ya kamera yuko Esther Msofe.